Masikio. Wacha nikuone unasikiza mambo ya watu wazima. Nitakunyonga na nikuzike hapa saa hii, nitakuzika. Nitaambia huyo achimbe hapa hivi na nikuzike ukiwa uhai. Unasikia? Back to business.
Eh, okay.
Nimekuambia ndo maana nilikuwa nakwambia pigie Mohamed asikuje.
Nishampigia.
Eh, juu mimi mwenyewe nataka niende moja kwa moja mpaka kwa huo Moha.
Nikamwambia tunaenda. Sawa.
Eh, juu nasikia pale Busia ndo anafanya kuna biashara yake kubwa sana. Na mimi lazima nijue hapo.
Eh, ni kweli. Tutaenda moja kwa moja pale.
Eh, lazima nijue huko kwa Moha, mahali anakaa pale Busia.
Okay.
Eh, nimkute huko. Juu nimeona hakuna haja ya kumtoa kule Busia haraka haraka kumleta hapa, na unajua sisi okay, mimi mambo ya biashara sijaijua vizuri.
Kumleta huko.
Jamaa hajafika je? Nilimwambia nilete sacrifice. Alete katoto hivi ama kademu. Sasa mpaka sasa hajafika. Sasa itakuanga mimi nakuja na muongojea. Ah, hata ndo huyu. Unajua siwezi fanya kazi hivi na wewe.
Mbona?
Nimekutuma kitambo sana. Unaona mtoto ameniletea huyu.
Eh, ndio huyu nimekuletea sacrifice. Ndio uliniitisha. Yeah, hii si mzigo. Hii nimekuletea ni sacrifice.
Lakini si umekaa?
Eh, jam ndio ilikuwa mingi.
Umekaa sana.
Jam ndio imenishika kwa barabara, nikakosa na otherwise. Nikasema wacha nikuletee sacrifice, usione kama mimi ni mtu mwovu.
Juu unajua sasa mimi ni boss wako na nikikupatia kazi inafaa inakuwa on time.
Kweli hapo. Kweli hapo.
Na the moment unachelewa kazi inaharibika.
Nimeomba msamaha bosi wangu.
Sasa mimi nimekungojea. Nilikuwa tu hapa karibu hapa around. Naangalia kama umefika hapa kwa hii base. Sikuoni, imebidi nimekuja nimesema acha sasa nisimame tu hapa nione kama unakuja. Bahati mzuri umetokea.
Kweli hapo. Eh, nimekufanyia promise, nikakuletea sacrifice.
Wewe mtoto, unaangalia nani? Sasa kaka ulikatoa wapi hapa?
Kaka mtoto nimekuletea kama sacrifice.
Najua umeniletea sacrifice.
Yeah.
Juu mimi unajua kazi yangu nataka ikuwe safi.
Kazi yako utakufanyia safi.
Na sitaki stress yoyote.
Kweli hapo.
Unajua the moment kazi imekuwa shwari, hakuna mtu anakufuata.
Kweli hapo.
Eh. So I hope unajua huyu mtoto lazima mimi nitimize kazi ya mababu wa mababu.
Kweli hapo.
Maana wao ndio walinipea nguvu na lazima ni maintain hapo.
Kweli hapo ulinielewa. Ni mapenzi ndio ilileta.
Nikueleza. Ndio.
Kweli.
Lazima niwe na nguvu zaidi. Na ndio niwe na nguvu zaidi.
Kweli hapo.
Lazima kafara ikuwe.
Na mimi nimekuletea, nimetimiza ahadi yako.
Hebu kwa simama. Simama. Simama, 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 simama. Unaweza toa damu mzuri.
Hiyo anaweza toa damu nzuri sana. Na kazi yetu iendelee.
Mbona macho yake ni white? Ana damu mingi kweli?
Ako na damu mingi sana hiyo. Damu anayo mingi na kuwashua.
Sawa. Huyu tutamtoa sacrifice.
Sawa. Nimetimiza ahadi yako.
Na sijaleta, unajua sijabeba vifaa vyangu vya kufanya sacrifice.
Okay.
Maana nilikuwa nahitaji kisu ya kumtoa sacrifice huyu mtoto.
Okay.
Okay.
Lakini sijabeba, nitaenda naye nifanye shughuli zangu na huko.
Yeah. Sawa, mimi nimekuletea sacrifice.
Lakini wewe umefanya vizuri kuleta mzigo.
Kweli.
Kumaanisha umenionyesha ya kwamba unaweza kazi.
Kweli.
Na nikihitaji mzigo, naona ni wewe ni mtu wa kuleta mzigo. Isipokuwa, japokuwa wewe ni mtu wa kujivuruta vuruta. Unaona?
Jamu ndio imenishika kwa barabara.
Kujivuruta vuruta ndo mingi. Lakini naona unafanya kazi mzuri, maana nikikwambia ulete mzigo naona utaniletea chap chap.
Nitakuletea chap chap. Kweli hapo.
So, huyu nataka niende nitoe sacrifice. Nikishatoa huyu sacrifice, tuende tutafute Mohamed kule Busia.
Sawa bosi yangu. Tutaenda.
Nataka tuanze safari as soon as possible.
Kweli hapo.
Juu mimi niko tayari. Sijui kama wewe uko tayari.
Mimi niko tayari kwa lolote.
Maana nina gari langu pale nimeweka parking na lazima tuende moja kwa moja mpaka Malindi.
Sawa bosi yangu.
Tuweze kumpata Mohamed.
Mohamed tutampata huko Busia.
Tukipata Mohamed nami nitoe kafara, basi nitakuwa na nguvu zaidi, maana mimi sitaki mtu yoyote ambaye atakuwa juu yangu. Nataka mimi nibakie kuwa bosi.
Sawa bosi yangu.
Naelewa wewe ulikuwa unataka bosi, lakini hii kazi inataka hela nyingi.
Kweli hapo.
Nimekuelezea sivyo?
Kanielezea kila kitu.
Lakini mimi na wewe hatuwezi kosana.
Hatuwezi kosana hata kamwe.
Najua ulikuwa na uadui na mama wa Malindi.
Sana.
Lakini mimi uhusiano wangu na wako itakuwa mzuri. Maana mimi nina hela.
Kweli bosi yangu.
Ukinifanyia kazi mzuri, mimi ninakupa hela yako.
Kweli bosi yangu.
Unaona?
Kweli.
Kazi ikikuwa mzuri, nakupa hela zaidi na zaidi ya kujidumu.
Sawa, hata mimi nikuwe tajiri. Kweli hapo.
Pia nawe ukuwe tajiri wa hapa.
Kweli.
Unaona kama Mohamed ana hela nyingi sana.
Mohamed ako na hela.
Ana hela nyingi.
Sababu ya kazi yake njema.
So ni wewe ufuate maagizo. You keep tight. Na kama ni kuleta mzigo, unaleta mzigo chap chap.
Kweli hapo. Kweli hapo.
Tunafanya shughuli haraka haraka.
Kweli bosi yangu.
Hii kazi yetu unajua hii kazi ambayo tunafanya ni nzito.
Ni kweli, kweli. Lakini nilikwambia mimi na uhusiano na Ngava na mimi nakuanga juu.
Najua. Hapo naielewa.
Kweli hapo. Kweli.
Lakini tatizo ni moja. Pia hawa watu ambao wenye wako kwa serikali huwezi waamini. Unaona nani?
Ngoja kidogo.
Ulikuwa na mtu?
Naja.
Wewe tunaenda kukutoa kafara. Unasikia mtoto? Nini? Kusema nini? Mbavu zako mtoto. Huyu jamaa. Huyu jamaa simuoni vizuri. Ameenda kuongea na nani? Lazima nimuone.
Yes. Nishafika bosi yangu. Okay. Sawa, waweza ongea na bosi yangu?
Ni nani eh?
Bosi yangu.
Boss. Halo, nani mwenzangu? Nasema aje? Sana. Bosi mgani? Okay. Okay. Ni sawa. Nitaambia mwenzangu hapa, tutapatana tutaongea zaidi. Haya.
And by the way, nilikuwa nataka tupigie Mohamed. Tumwambie akuje haraka iwezekanavyo.
Uko na namba ya Mohamed?
Mohamed, una namba yake?
Leo pia umenichanganya.
Uliniambia Mohamed yuko Busia.
Mohamed yuko Busia.
Na sasa umesema uko na namba yake. Unamuita.
Yeah, nilikuwa nataka tumuite tukuje tupige gumzo na yeye kuhusu hiyo mzigo.
Sasa ukimuita atafika kwa masaa mangapi?
Hata kawia sana.
Maana Busia ni mbali.
Ni kweli hata kawia sana. Manake ngari yake inaenda kama unga.
Na ni nani alikuwa anakuita pale? Maana nimeanza kuona ni kama wewe ni msaliti.
Ah, mimi si msaliti, ni simu nilikuwa naongea na bosi yangu ndiye alikuwa ananipigia.
Maana nimeona mtu ambaye amekuita huku na amekuita pale na nimeona ulikuwa unasimama na mtu.
Huyo ni mtu alikuwa anapita na akashangaa ni gumzo gani tunapiga hapa. Ni jenzi mwenzangu hapa. Lakini hangejua ni nini tunafanya.
Unajua mimi napenda kazi yangu ikuwa transparent.
Ni kweli, ni kweli. Mimi siwezi nikakupeleka hivi.
Nataka kazi yangu ambaye ukitaka kufanya kitu unaniambia.
Sawa.
Sasa saa hizi napata unaitana na mtu pale, mtu anakuita pale na sijui hata ni nini mlikuwa mnaongea.
Huyo ni jenzi mwenzangu akashangaa kuniona hapa. Nikamwambia sisi tulikuwa tunapiga tu gumzo zetu. Eh. Ile kitu ilikuwa nataka tupigie Moa akuje.
Uko sure?
Niko sure atakuja. Siwezi mpigia simu.
Uko sure wewe si msaliti?
Mimi si msaliti hata kama. Mimi si msaliti hata kama.
Ama umetumwa na mama wa Malindi na sijui.
Sijatumwa na mama wa Malindi. Sijatumwa na mama wa Malindi.
Unaweza kuwa umetumwa na mama wa Malindi na mimi niko hapa tu nimetulia. Nadhani tunafanya kazi na wewe. Alafu nipate umekuja kunisaliti.
Siwezi nikakusaliti, ningekuwa nikusaliti, singekuletea sacrifice.
Juu mimi sitaki mambo yangu ikue watu wengi wanajua.
Siwezi kubali hayo.
Sasa wewe ukijua na labda wewe ni msaliti na nimekuelezea kila kitu, uende uambie bosi wa Malindi. Huo mama wa Malindi, uende umwambie. Uende upeleke siri zangu ambaye vitu zangu zenye mimi napanga, kazi yangu venye mimi napanga, uende upeleke mama wa Malindi.
Siwezi mwambia lolote lile, manake nimeona wewe ni bosi mzuri. Na ukaniambia hela nitapata.
Juu nasikia mama hakuwa anawapea pesa.
Hakuwa anatulipa hata kazi. Kazi tunafanya lakini hela hatupati.
Na si alikuwa anajigamba ati yeye ako na pesa mingi, ana hela nyingi. Yeye ndio mkubwa wa wakubwa ambaye anajua hizi biashara.
Alikuwa anajigamba lakini baadaye tukakuja kugundua ya kwamba hela hana.
So umesema Mohamed anaweza kuja.
Mohamed nikimpigia simu atakuja, acha tumpigie.
Anakuja na chopa.
Anakuja na chopa.
Maana mimi najua Busia ni mbali.
Mohamed ni kweli atakuja na chopa maanake ana hela.
Hiyo najua.
Wacha tumpigie simu. Hello Moa. Mambo vipi? Kwema? Haya, nilikuwa nakuhitaji hapa Njivanjii. Fanya haraka iwezekanavyo. Chukua chopo nje nayo. Okay. Karibu sana. Nishaongea naye.
Sawa. Tukimngojea, acha mimi nijipe shughuli kidogo.
Okay.
Nakuja.
Sawa.
Sikia?
Okay, sawa.
Usitoke, mimi niko.
Okay.
Huku kwenyu bwana.
Eh?
Hamna mahali pa kujisaidia, inabidi unajisaidia kwenye kichaka.
Usijali, lakini si unaona hali penye iko huku, kila kitu ni green. Eh, si unaona lakini si unaona hali penye iko huku, kila kitu ni green.
Unajisaidia tu kwenye kichaka. Hapa kuna fresh air.
Eh, kuna fresh air, huoni kama kwapendeza huku?
Unapendeza, lakini naona ni kama nyinyi mnajipa Mnajipa shughuli huku ndani ndani.
Eh? Usijali na hayo.
Mnaharibu hali ya hewa.
Usijali na hayo manake si unaelewa biashara yetu tunapiga.
Naelewa.
Lazima tukuje tupige mahali kama hapo.
Sasa nilikuwa nakwambia, nilikuwa nahitaji upigie hiyo simu.
Yeah. Yeah.
Pigie Mohamed umwambie asije. Maana nataka sisi wenyewe tujipeleke huko Busia.
Nimwambie asije.
Eh, mwambie.
Sasa hizi ashafika airport.
Ah, mpigie.
Hello Moa. Iko hivi, wacha tujilete si wenyewe huko Busia. Ah, si kwa umbaya, si kwa umbaya. Haya, tuanje huko tupige ngumzo na wewe. Okay, tunajileta huko Busia si wenyewe. Okay. Bye. Sasa nishaongea naye.
Sasa maana mimi sikuamini.
Mbona usiniamini?
Nimefanya patrol yangu pale.
Okay.
Naona kuna hao majinzi unasema wako hapa na pale. So mimi sikuamini. Let's do this.
Yeah.
Sisi wenyewe tutaenda huko kwa huo Moha.
Kwa hivyo si tujipeleke huko kwa Moha.
Tutaenda moja kwa moja mpaka pale kwa ule Moha. Tutaenda sisi wenyewe mpaka pale Busia.
Sawa, nimekubali hapo.
Juu nimesha change mind tena.
Sawa bosi yangu.
Lazima kwanza ni win trust yangu.
Kweli.
Maana hii ni mara yetu ya kwanza kuonana mimi na wewe na kuanza kufanya biashara na wewe.
Hapo ni kweli. Kweli hapo.
Of which tujaanza biashara officially. But kabla tuanze hii biashara lazima ni win trust yangu.
Nakuelewa. Kweli hapo.
Lazima mimi ni kutrust.
Naelewa, naelewa.
Hmm?
Naelewa.
Na ndo win nini trust yangu, lazima unionyeshe that wewe si msaliti, wewe ni mtu ambaye, wewe ni mtu mzuri ambaye unaweza nifanyia 1 2 3 kazi ikuwe safi.
Yeah. Kweli hapo. Hapo kweli umenena. Hapo umenena.
Na kwa nini unakaa hapa starehe starehe ni kama huku ni kwenyu? Tulia.
Tulia, tulia.
Tulia, unasikia?
Tulia kijana.
Hapa si kwenyu. Unajikunja kunja hapa. Kwani wewe ni nyoka? Na watu wawili wakizungumza usisikie. Funga masikio. Wacha nikuone unasikiza mambo ya watu wazima. Nitakunyonga na nikuzike hapa saa hii, nitakuzika. Nitaambia huyo achimbe hapa hivi na nikuzike ukiwa uhai. Unasikia? Back to business.
Yeah. Okay.
Nimekuambia ndo maana nilikuwa nakwambia pigie Mohamed asikuje.
Nishampigia.
Eh, juu mimi mwenyewe nataka niende moja kwa moja mpaka kwa huo Moha.
Nikamwambia tunaenda. Sawa.
Eh, juu nasikia pale Busia ndo anafanya kuna biashara yake kubwa sana. Na mimi lazima nijue hapo.
Eh, ni kweli. Tutaenda moja kwa moja pale.
Eh, lazima nijue huko kwa Moha, mahali anakaa pale Busia.
Okay.
Eh, nimkute huko. Juu nimeona hakuna haja ya kumtoa kule Busia haraka haraka, kumleta hapa.
Kumleta huko.
Na unajua sisi, okay, mimi mambo ya biashara sijaijua vile.
Okay.
Lakini mimi najua Mohamed anaweza. Mimi kitu ambaye naweza hapa nina nguvu.
Kweli ushanieleza ukaniambia una nguvu sana.
Nina nguvu ya mababu.
Kweli.
Na hiyo inanisaidia mimi kuweza kufanya hii kazi.
Kweli.
Na pia niweze kupatia mzimu, lazima nimpatie kafara.
Kweli.
Lazima inahitaji damu.
Na kafara ndio hii hapa nishakuletea.
Umefanya kazi nzuri.
Asante.
Sasa ile kazi nyingine ni lazima tuende pale kwa Moha, moja kwa moja pale Busia, tuanze kazi fresh huko.
Sawa.
Eh. Maana nataka nianze kazi yangu haraka haraka iwezekanavyo, niweze kuanza ile hiyo shughuli ambayo tumeongea hapa hivi.
Nikubali hapo.
Na pia tukishaenda Busia tutarudi na Mohamed huko.
Mohamed tukuje naye Nairobi.
Lazima tutarudi na Mohamed huko.
Kweli.
Tuendelee na biashara. Nimwambie aache mtu mwingine huko Busia.
Kweli hapo.
Atafute mtu wa kumshikilia kule.
Anje hapa Nairobi.
Akipata mtu wa kumshikilia kule, unajua hii biashara inataka kukua na mali tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
Si lazima akue Busia peke yake.
Awe na piga round.
Tunaweza enda Kisii, tunaweza enda Kakamega, tunaweza enda Ni kwingi pahali pa kufanya biashara.
Kweli. Kweli. Ni kweli. Kweli hapo.
So aache agent wake mmoja pale Busia, nasi tuendelee na shughuli huku Nairobi.
Kweli hapo.
Pia tutafute mwingine pia mahali ya mtu ambaye agent mwingine atashikilia kwingine.
Kweli hapo.
So kazi iweze kukua kubwa, na the more kazi ni kubwa na the more pesa ni nyingi, hela ni nyingi.
Pesa inaingia. Kweli.
Unanielewa?
Nakupata.
Unanipata? Ndio maana nakwambia pia wewe lazima tukuweke mahali.
Kweli hapo.
Lazima tukuweke mahali ukue kama ni hapa hapo saa hizo wewe ndio utakuwa mkubwa, maana sisi tutakuwa hapo.
Asante sana. Hapo nimeshukuru.
Tutakupea unashikilia mahali, unakuwa wewe ndio mkubwa pale.
Nimeshukuru hapo.
Pale kwingine mahali Mohamed ako Busia, anaacha agent wake pale, amwangalilie pale. Unaona?
Balika.
Sisi tukuje kufanya huku kazi, maana hii Nairobi ndio maana kuna watoto wengi sana.
Hapa Nairobi kuna watoto wengi sana sana.
Kuna hao watoto ambaye yenye watu wao waliwatupa, hao wanatuletea hela nyingi sana.
Wengi sana. Ni kweli, ni kweli hapo.
Kuna hao watoto wa street ambayo wana mahali ya kukaa.
Naelewa. Kweli hapo.
Tunaenda pale, unawadanganya, unawapea chakula, maana hata saa zingine ni ngumu kukula kwao. Kula kwao ni ngumu.
Ngumu sana. Hata mavazi ni shida.
Unaona?
Kweli hapo.
Mavazi ni shida, pahali pa kulala ni shida. Sasa pale ukienda kwenye street unawadanganya, mimi naitwa hapa, hela nyingi sana.
Kweli hapo.
Unawaleta.
Hapo ni kweli.
Maana hao watoto ni hela nyingi.
Kweli kweli.
Unaona? Kuna wale ambao wazazi wao wamewachilia tu, wao tu wanatangatanga.
Kubalika. Kazi yao ni kutembea tu.
Ni kutembea tu.
Hawana lolote wala popote.
Wazazi wameshindwa kulea watoto. Wakishindwa kulea watoto, sisi tunafanya nini?
Tunawachukua.
Tunawachukua na tunaenda tunawauza, maana wanatuletea hela nyingi sana.
Hapo ni kweli.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
So ni lazima tufanye kwa haraka ili kazi yetu tukifika mahali tumefika sasa tukuwe na watoto wengi.
Kweli hapo.
Maana saa hii Mohamed anasema ana container 3. Tunataka hii container hata ifike 20.
Hata mimi ningependa ikuwe zaidi.
Ikuwe zaidi. Hizi container zikikuwa zaidi, ina maana tuko na watoto wengi. Na tukiwa na watoto wengi, tunawapeleka the other side of ng'ambo.
Kweli hapo. Sawa hapo.
Tunaenda kuwauza huko, maana huko ndio tunapata hela nyingi.
Hapo ni kweli. Hiyo ya kubalika hiyo.
Si umeona hadi wewe unakuanga kwa serikali, si unasema uko na connection.
Eh, mimi nakuanga connection na Mohamed.
Mara ngapi unasikia pale kwa police station kuna mtoto ambaye ako missing na hata hawapatikani?
Wengi sana. Hata maposti huko kwa barabara, huyu mtoto alipotea, manake hakuwa anapata ya kutosha kwao.
Ndio nakwambia hawa watoto Mohamed ndio anawachukua na ako nao pale kwenye container.
Wazazi washawaacha.
Ndio maana unapata watoto wako missing na hata serikali inajaribu kufuatilia mambo hayo na wanakosa kupata wale watoto.
Hapo ni kweli. Hapo ni kweli.
Unaona?
Hapo ni kweli hapo mwalimu.
Ndio nakwambia mimi nataka kazi safi. Jinsi ambavyo Mohamed anafanya kazi yake. Nataka ukue una learn kutoka Mohamed.
Hapo sitakuangusha.
Mohamed anafanya kazi mzuri sana. Yeye ni boss kivyake, lakini anafanya mpango wake kwa mpangilio, anaipanga vizuri.
Siwezi nikakuangusha hata kamwe.
Unaona?
Kweli hapo.
Sasa mimi naona tutajitahidi sana ili tuweze kufika.
Kweli hapo. Uko Busia.
So wacha mimi nina shughuli nyingine ya kufanya.
Tukamuone Mohamed. Okay.
Nitaenda na huyu, lazima nimtoe kafara.
Okay.
Naona huyu mtoto anajua mengi sana, nakaa ni kama anajua mengi. Kwa hiyo acha mimi nitaenda na huyu mtoto,
Lakini okay. Ah.
tutaongea. Na hii mambo ya kuvuta sigara punguza, maana mimi sipendi hizo vitu.
Sawa sawa, nitapunguza.
Haya, si tutaonana basi.
Sawa sawa, pamoja.
Pamoja.
Okay.
Haya, tembea.